Yo, it's your boy Davin Ngosha hapa, unasikiliza Bongo FM na Msiri na Wana kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 mpaka saa 12. E bwana, usikose kwa sababu mambo ni mengi, madini ni mengi, michongo ni mingi. Msiri na Wana, yeah.
Sikiza kiumbe, mambo kwa mpango.
Msiri na Wana.
Kiumbe yangu kwa mpango. Sijifanye ng'ombe, jitulize bongo. Sijifanye ng'ombe, jitulize bongo. Jino la pembe si dawa ya pengo. Jino la pembe si dawa ya pengo. Usijigambe, usijigambe hata, usijigambe, usijigambe wata ulongo.
Say, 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 say. Uh-huh.
Jino la pembe si dawa ya pengo.
Na
Jino la pembe si dawa ya pengo.
Twende we, twende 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 twende. E bana, inakuwaje Dar es Salaam, inakuwaje Tanzania? E bana, tumewamisi eh? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii hapa Msiri na Wana, au sio bana? Pindi la wana kabisa, pindi la maokoto, kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, au sio bana eh?
Yeah. Hapo vipi hapo?
Hapo tuko sawa?
Hapo vipi hapo? Hapo sawa.
Yeah, hapo tuko fresh. Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? E bana, kwa ubishi na hasira mimi naja.
Hapo fresh. Tutakuja tu.
Bana, iko fresh kabisa au vipi? Jumapili fulani vitu rivu au vipi? Jumapili ambayo wewe unatakiwa uwe umesha count wiki nzima umefanya nini, au sio bana?
Okay.
Na unajua wiki inayokuja kuanzia Jumatatu unatakiwa ufanye kitu gani kingine, au sio bana?
Oh yeah.
Shout out pia kwa washikaji zetu wote wametulizia bwana, je, uko wapi na nini? Kuna mambo alikuwa hajakaa sawa, yako nje ya uwezo wetu, safari za hapa na pale, au sio bana? Timu nzima ilikuwa imesafiri au vipi?
Oh yeah.
So tumerudi sasa hapa, mambo kwa mpango, sikiza kiumbe, mambo kwa mpango.
Oh yeah. Mpango ndo hapa.
Bana, huyu jamaa anatokea Mombasa huyu.
Oh, Mombasa, eh?
Nimemwona mwanangu Mwakinyo akimposti, ni bonge moja la mshikaji wangu Mwakinyo nazungumzia, ni moja ambaye watu ambao nawafuatilia sana.
Okay.
So nilivyokutana na hii sound afu imetrend sana, nikasema bwana, na mimi nitaipush kwa namna ambavyo inavyotakiwa iwe, au sio bana eh?
Okay.
Msiri na Wana 9:08. Professor was papi.
What's up? Bana, ni mzuka mwingi.
E bana, kama wote kama yote.
Mapambano yanaendelea. Mwanangu,
Ehe, baba, twende baba, baadaye baadaye.
kuna taarifa moja njema sana, nasema nitaisema baadaye.
Ehe, Engineer Kabenda yuko njiani, time ya saa 11 kwenye Wana Tuongee pale.
Taarifa nzuri kabisa. Oh yeah.
Ana skills nyingi za kuhusiana na biashara.
Oh yeah.
Kitu ambacho sichokijua kwa Kabenda, huyu jamaa ni full package, au sio bana?
Akabenda ni nondo kabisa.
Yaani wana tunamuhitaji kwa namna yoyote ile.
Ni nondo kabisa.
Lakini pia Dr. Babi Shomba au vipi, tutaishi naye, si ndio bana eh?
Aha. Mnyama kabisa, mnyama mtu mbadi.
Chado Master mzee wa Mission Impossible au vipi eh?
Moja kati ya jambo nyingine jema kabisa ambalo weekend nimekutana nalo, nilikuwa niko maeneo fulani hivi katikati mjini.
Mhm. Yep.
Sasa nikakutana na kuna watu wameweka speaker eneo lao la kazi, alafu wanamsikiliza Dr.
Mhm. Mhm.
Babishoma. Sasa watu wote wenye damu group O wavae kininja.
Mlale nje. Ah, babake.
Nikasema oho.
Kitu ambacho unatakiwa ufahamu kwa Dr. Babishomba, unatakiwa umsikilize vizuri. Yaani msikilize, yani msikilize, msikilize. Yaani nikisema msikilize, msikilize kweli au vipi?
Watu wote wavae kininja.
Baadaye utaelewa nini anachokimaanisha, si ndio bana eh?
Oh yeah, kabisa.
Yeah, bana mwanangu Muthari au vipi? Sheikh Muthari yuko ananisikiliza saa hizi. Bwana, msalimie rafiki yangu. Unajua Muthari bwana kamuoa dada ambaye mimi nimesoma naye Kigurunyembe pale.
Okay.
Alafu alikuwa afahamu, lakini ni bonge moja la mshikaji anatusikiliza, kashanitumia message hapa au vipi?
Very nice.
Msalimie sana shemeji Biriani, basi tukumbukane, au sio bana eh? Muheza Icon pia yuko ananisikiliza. Endelea kututumia jumbe fupi kupitia 0679 664653 au vipi? Kama ilivyo ada, leo tuko na Muki Talent, au sio bana eh?
That's what's up.
Kama ilivyo ada, tunabidi kuanza tupate burudani mpaka saa 9:30 kutoka kwa Muki Talent au vipi?
Burudani. That's what's up.
Leo DJ 6 White bana, takupa story ya DJ 6 White. Ijumaa nilikuwa naye, akaniambia anko akikasirika unabidi umsikilize.
Eh.
Nikasema tutaishi na wewe baadaye baadaye, lakini nilifurahi kwa sababu moja kati ya wana ambao tunafanya nao kazi na ameweza kuelewa mimi ni mtu wa design gani na yeye anajielewa yeye ni mtu wa design gani.
Okay.
Kwa hiyo tunatembea njia moja, au sio bana?
Nice.
Shout out kwa wewe ambao unasikiza Bongo FM. Shout out pia kwa wewe ambaye una kitambulisho cha kupiga kura, kichinjio.
Okay. Okay.
Shout out kama mwana ambaye tunatakiwa tukutane Oktoba, au vipi? Kuna bonge moja la show nakuja TBC1 pale la wana tukutane Oktoba.
Niliona jana nikaona, hii nini tena hivi Eh.
Achana na jana. Kuna ile wana tukutane Oktoba, au sio bana?
Oh yeah, oh yeah.
Na hapa hapa itakuwa inaluka. Bana, Tanzania nzima tunahakikisha tunahamasishana sisi kama wana, kama vijana, ili twende kwenye kumchagua kiongozi katika ngazi za madiwani, wabunge au vipi, na kiti cha mheshimiwa rais.
Okay. Wabunge. Na rais.
Lakini cha msingi ni kwamba kuna baadhi ya viongozi tuliwachagua awamu hii, sasa si bado hatujaimaliza.
Eh.
Sasa swala ni kujiuliza, una kichinjio tayari? Ni kutafakari huyu ule mchagua amefanya kile ambacho, au sio bana?
Amefanya yale ambayo aliahidi.
Lakini pia kuna muda wa kampeni ukifika, sikiliza sera, sikiliza hoja, alafu Oktoba tunakutana sasa pale kwa ajili ya kuselect mtu ambao unamkubali.
Sema Dodoma kwa moto sana.
Tutamalizana Dodoma time ya baadaye, au sio bana?
Eh.
Ladies and gentlemen, tuko na Muki Talent, talent pure kabisa. Huyu bwana ni alikuwa crew moja na kina Dogo Sajenti akina Pateni, so tutakuja kupiga naye ma story hapa.
Okay.
Sasa kwa uwezo anakuja kuonyesha, tutajua nani ni nani, au vipi?
Okay.
Na hii ni platform ambayo wana kibao wanapita, hata wadogo zetu pia wamepita hapa, ila nimemwambia meneja msanuaji kwamba mpokee simu.
Eh. Of course. Eh. Sasa.
E bana, huyu hapa Muki Talent yuko na DJ wake, au sio bana? Mabibi na mabwana, ni muda wa singeri ya kihindi hindi na kichorichori ambayo tutaitambulisha time ya baadaye. Muki anafanya mambo yake. Huyu hapa, enjoy. DJ iko sawa? Twenzetu baba.